Ndoto ya nne, man raa fil manami annahu yahfiru li nafsihi qabran, atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota anajichimbia kaburi. Huenda anachimba kaburi, eh? Mtu anapita anamkuta anachimba, kisha anamuuliza kwenye ndoto, wewe unafanya nini hapa? Ambaye anachimba kaburi. Yule mtu anamuuliza, kaburi ya nani? Ah, si kaburi yangu mwenyewe. Wewe hujui kwamba kifo changu kimekaribia? Unaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, unajichimbia kaburi. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema fa inna ma'a dhalika, pamoja na kuwa ndoto hii inatisha, inahuzunisha, inatia wasiwasi, lakini inabashiri sayadkhulu fi hayatin jadida, ataingia kwenye maisha mapya mazuri, wa dunia ukhra, ataingia kwenye dunia nyingine ya mafanikio, au yabni li nafsihi manzila, au anaweza kupewa uwezo na Allah akajenga nyumba kwa ajili yake mwenyewe ya kuishi, au makanan lil iqama, au anaweza akapewa mahala pa kuishi pazuri. Na hii pia ni katika zile taawilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Ukiangalia dhahiri yake unaweza kuona ni ndoto mbaya, lakini batini yake, ndani yake, kumbe ni ndoto nzuri. Sasa huenda wapo walioota ndoto kama hii na inayofanana na hii, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hawajayafikia hayo mafanikio walioona kupitia ndoto. Hakuna maisha mapya walioyaingia mazuri, wala dunia nyingine ya mafanikio walioingia, wala kujenga nyumba kwa ajili yao, wala kupata mahala pa kuishi hawajapata. Na ndoto kama hizi wameziota. Nini? Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishaitani, au husuda au vijicho vimekaa katikati yao na mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Njia pekee ya kukusaidia ni wewe kuhudhuria katika dua ya khawasi ya ndoto tutakayoisoma tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026.